Christmas kama tutalitazama ni neno linahitaji upana wa maelekezo. Ukizungumzia Christmas kama sikukuu, tunahitaji upana wa maelezo, kwa sababu unapotaka kuizungumza Christmas lazima uizungumze katika engo kubwa tatu. Kwanza uizungumze Christmas kwa maana ya kilugha, yaani neno Christmas kilugha ni neno gani? Alafu unatakiwa uizungumze Christmas kwa maana ya historia, yaani kihistoria Christmas ni nini?
Ndio.
Lakini pia unapotaka kuitazama Christmas lazima uitazame Christmas kimaandiko. Kimaandiko Christmas ina maana Gani?
gani?
Ukitazama Christmas hii katika muktadha huu wa pointi tatu za msingi, unaweza kujikuta unapata kitu cha tofauti ambacho watu wengi pengine hawakijui. Kwa mfano, Christmas ni neno la Kiingereza lenye kuandikika C H R I S T M A S. Haya ndiyo maneno yanayotengeneza neno Christmas. Maneno haya ya Kiingereza hayana historia katika lugha ya Kiingereza.
Okay.
Yaani sio Kiingereza cha asili. Hakuna neno la Kiingereza cha asili linalosoma neno Christmas. Kwa hiyo ukitafuta dictionary yoyote ya Kiingereza ya kale, huwezi kukutana na neno Christmas. Isipokuwa utalitazama neno Christmas ni neno lililotoholewa kutoka katika lugha ya Kilatini, kutoka katika lugha ya Kirumi, ambayo Christmas katika lugha ya Kirumi kwa asili yake liliandikwa X M A S, yani X unaacha space, unaandika M A S, yani X-mas. Kwa wale ambao wana umri mkubwa waliovuka miaka 40, na maanisha watu waliokuwa na umri wa kujitambua miaka 20 iliyopita, wataona neno Christmas lilikuwa haliandikwi sana hata unapofika mwezi wa maadhimisho wa 12 kama huu, katika maofisi ya serikali, katika majumba ya watu na maeneo mbalimbali, neno hili lilikuwa likiandikwa Xmas.
Okay.
Yaani neno Christmas kwa Kiingereza lilikuwa haliandikwi sana, lilikuwa linaandikwa Xmas kwa asili yake kwenye lugha ya Kiyunani, amini lugha ya Kirumi, ambako wataalamu walikuwa wakiandika hii kwa Kirumi Xmas kwa maana ifuatayo, kwa sababu unapoandika Xmas, X ni 10 katika lugha ya Kirumi, X ni namba 10, kwa sababu Warumi wanapoandika namba moja wanaandika moja, Mbili wanaandika moja moja, tatu wanaandika moja moja moja, nne wanaandika V moja inakuja kushoto, tano wanaandika V, sita wanaandika V moja inakuja kulia, saba wanaandika V moja moja mbili zinakuja kulia, nane wanaandika V alafu moja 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 tatu zinakuja kulia, tisa wanaandika X moja inakuja kushoto, 10 wanaandika X.
Moja.
Kwa hiyo X katika lugha ya Kirumi ni 10. Sasa ukisema X ni 10, X-mas, mas ni neno la Kigiriki na Kirumi lenye maana mbili. Mas inaweza kusimama kwa maana ya meza na mas inaweza kusimama kwa maana ya Mungu.
Okay.
Kwa hiyo mas ina maana mbili, na ndiyo maana tuna sayari inaitwa Mars, ambayo kwa Kiingereza inaandikwa Mars, M A R S. Hii ni Mars. Lakini neno hili ukilirudisha katika lugha yake ya asili ya Kigiriki ni M A S, Mas. Kwa hiyo mas inaweza kuwa Mungu, mas inaweza kuwa meza. Kwa hiyo Xmas maana yake ni meza ya kujadili Juu ya huyu Mungu, au Xmas inaweza kuwa meza ya watu 10 iliyojadili mambo ya huyu Mungu Mars, ambaye kwa maana nyingine ni meza ya kujadili, yani meza ya watu 10 iliyokuwa ikijadili historia na maisha ya Bwana Yesu, ambayo tukio hili lilifanyika tarehe 3 mwezi wa 7 321 katika mji wa Constantinople nchini Ugiriki, nchini Uturuki. Katika mji wa Constantine, katika mji wa Nisea, samahani, katika mji wa Nisea katika nchi ya Uturuki. Maaskofu 311 waliokuwa chini ya serikali ya Kirumi, chini ya utawala wa Konstantino Augusto, maaskofu kutoka nchi za Italy, Fransa, Spain, Portugal, England, Switzerland, Erul, Ostrogo na Vogats na German. Nchi hizi 10, kila nchi moja ilitoa namba moja kutoka kwa jina na nafasi ya askofu mmoja, kwa kuwa vilikuwa viti 10 vya maaskofu 10 kutoka katika nchi 10 ambazo nimezitaja, ambazo ni Germany, Italy, France, Spain, Portugal, England, Switzerland, Eruli, Ostrogo na Vogats. Nchi hizo 10 zilikuwa hawa maaskofu 10 walipotoa namba zao kwa hesabu ya viti vyao, ndiyo wakatengeneza neno X. Kwa X maana yake ni makubaliano ya viti 10. X-mas maana yake ni makubaliano ya viti 10 au meza ya watu 10, ambayo neno hili ndilo baadaye likatengeneza lugha ya Kiingereza inayosema Christmas. Sasa kwa nini limetoka kwa Wagiriki likaenda kurithiwa kwa Waingereza? Kwa nini? Ikumbukwe kwamba Waingereza walitawaliwa na Wagiriki. Kuna watu huwa wanajua Uingereza haijawahi kutawaliwa. Si kweli. Uingereza imewahi kutawaliwa na Uingereza ni koloni la Wagiriki. Na ndiyo maana katika mkataba wa utawala wa Wagiriki kwa Uingereza, malikia yoyote wa Uingereza mme wake lazima awe Mgiriki. Kwa hiyo malikia yoyote anayetoka katika familia ya kifalme ya Malkia Elizabeth, malkia ya familia ya kimalikia ya Uingereza, basi mume lazima atoke Ugiriki. Kwa maana hiyo basi, tunachojifunza katika historia hii ni kwamba Christmas ni neno linalomaanisha meza ya watu 10. Hawa wanakusudiwa maaskofu wa nchi 10 ambazo ni German, Italy, Fransa, Spain, Portugal, England, Switzerland, Erul, Ostrog na Vogats. Nchi hizi 10, 7 bado zipo, 3 zimekufa, ni wilaya miongoni mwa wilaya katika mataifa ya Ulaya. Miongoni mwa wilaya ni Erul, Ostrog na Vogats. Nchi zilizobaki ni German, Italy, Fransa, Spain, Portugal, England na Switzerland. Hizi nchi 7 zipo mpaka leo, na hizi kihistoria ndio zilikuwa koloni la Ugiriki na koloni la Ugiriki amini chini ya utawala wa Warumi, ambazo ndizo zimetengeneza historia hii. Na katika kikao hiki cha tarehe 3 mwezi wa 7 321 chini ya mfalme Konstantino katika mji wa Nisea katika nchi ya Uturuki, walipanga mambo 11. Sio hili la Christmas peke yake, walipanga mambo 11. Miongoni mwa hayo mambo 11 yaliyopangwa katika tukio hili ni pamoja na sikukuu ya mwaka mpya ilipangwa hapo. Ilipangwa miungu 360 iingizwe katika kalenda ya Kigiriki na Kirumi, ambayo ndio inapia miungu 361 kalenda ya Januari mpaka Desemba, ambayo katika hizi siku, katika hii miezi 12, ile miezi yote ile inabeba majina ya hawa miungu wa Kirumi ambayo ni January, February, March, April, May, Juni, Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba na Desemba. Hawa wote ni miungu wa Kirumi. Na katika siku hiyo hiyo ndiyo aliyopanga hesabu ya wiki katika siku 7 ibebe majina ya miungu ya Kirumi ambayo ni Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday na Sunday. Siku hiyo hiyo yalipangwa hayo katika kikao hicho hicho. Ukiachilia mbali vikao hivyo na hayo yote yaliyopangwa, ilifanywa mipango mingi ikiwemo kupanga kalenda ya kupatikana kwa hiyo kalenda ambayo ina masiku 365, na ndio aliyotangaza siku ya kuzaliwa kwa Yesu, na ndio baraka iliyokuja kufanya Yesu sasa aandaliwe rasmi kuwa Mungu badala ya kuwa nabii wa Mwenyezi Mungu. Kikao hicho hicho kilipitisha maadhimio hayo na kumpanga rasmi kwamba Yesu sasa ramani kamili mtambue kama Mungu. Katika kikao hicho hicho ndio wamefanya modification, wamefanya ukarabati wa vitabu vitakatifu vya Mungu vitatu ambavyo ni Torati, Zaburi na Injili, kuvitoa kwenye uhalisia wa vitabu vya Mungu vyenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipoleta mitume duniani aliwaleta kwa kutumia vitabu. Musa alipokuja alipewa kitabu kinaitwa Torati, ambacho kitabu cha Torati cha Musa utakiona katika kitabu cha Malaki sura ya 4 aya ya 4. Malaki 4:4 inasema, ikumbukeni Torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu. Naam, ni amri na hukumu. Kwa hiyo Torati alipewa Musa. Zaburi alipewa Daudi. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi, Daudi anafundisha kitabu kinaitwa Zaburi. Injili alipewa nabii anaitwa Yesu. Ukisoma Marko 1:14-15 inasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari ya njema ya Mungu akisema, wakati umewadia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo Yesu naye alikuja kuhubiri Injili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu duniani alileta vitabu vingapi? Vitatu. Torati akapewa Musa, Injili akapewa Yesu na Zaburi akipewa Daudi. Torati ilishuka miaka 1500 kabla ya kuzaliwa Yesu. Injili iliteremka kuanzia mwaka 33 kwa wanavyosema wana falsafa lugha ya wasomi wa Kikristo, na Daudi alipewa miaka 900 kabla ya kuzaliwa Yesu, alipewa Daudi. Sasa Wakristo ama mababa wa kanisa au viongozi wa kanisa, wale mafathers ambao tunawaita wanatheolojia wa Kikristo, walipofanya kikao chao, katika kikao hiki ndio kulizaliwa maamuzi kwamba Biblia lazima, yani Torati, Zaburi na Injili halisi za Mungu ziondolewe, ufanywe ukarabati wa kutengeneza kitabu kipya ambacho kitabu hiki kipya kitakuwa na sehemu ya maneno matakatifu ya Mungu na sehemu ya mafundisho ya wanatheolojia kwa lengo la kumuandaa Yesu na Ukristo utakaokuja usomeke katika ramani ya upatina baina ya mila na desturi za Kirumi pamoja na maandiko matakatifu aliyoyashusha Mungu kupitia vitabu vitakatifu. Baada ya kikao hiki, Biblia ilifanyiwa ukarabati mara 1346.
3100
Biblia ilifanyiwa ukarabati mara 1346.
1 3
Maana yake mpaka hii Biblia wanayosoma Wakristo leo zilipita Biblia zilizofanyiwa ukarabati na marekebisho 1346. Kama tutaiongeza hii ya juzi ya vitabu vya Deuterokanoni, Biblia iliyoandaliwa na Wakristo kwa lengo la kuleta Kiswahili mpya kutoka kile cha Kimvita cha asili kilichofasiri Biblia ya Union Version ya 1952 iliyofanyiwa ukarabati na utafsiriwaji pale katika kanisa la Anglikana Mkunazini Zanzibar. Maana yake Biblia zimefikia 1347. Yaani hizo ni vipindi tofauti tofauti tangu Kristo umeanzishwa mpaka Mkristo wa leo 2024 anayesoma Biblia. Biblia imesharekebishwa mara 1400.
347. Swali la kujiuliza, Biblia ni kitabu cha nani? Ndio maana leo ukiulizwa Torati ni kitabu cha nani, utajibu Mungu alichompa Musa. Injili ni kitabu cha nani, utajibu cha Mungu alichompa Yesu. Zaburi ni kitabu cha nani? Daudi, Mungu alichompa Daudi. Lakini kamwe mwanatheolojia ukimuuliza wa Kikristo, Biblia ni kitabu cha nani, kapewa nabii nani, hakuna msomi wa Kikristo anaweza kujibu hilo swali. Kwa nini? Kwa sababu Biblia si kitabu cha Mungu. Biblia ni neno lililoandaliwa na Wagiriki kwa lengo la kuvitambulisha vitabu vilivyochanganywa ndani yake maneno ya Mungu na mila na desturi za Kirumi, na ndiyo maana Biblia ni neno la Kiswahili, Kiingereza linaitwa Bible, lakini asili ya neno Bible pia la Kiingereza limetoka katika lugha ya Kirumi ambalo tafsiri yake ni Biblos. Biblia, Bible, Biblos. Biblos, hicho ndio kitabu ambacho Wakristo wanaaminishwa kwamba hayo ni maneno matakatifu ya nani? Ya Mungu, ambayo huwezi kuyapata katika maandiko matakatifu.
Okay.
Sasa tunapoizungumzia historia ya Krismasi, tunazungumzia kitu kipana ambacho katika historia Krismasi haionekani kuwa ni sikukuu ya kuzaliwa Yesu. Ushahidi huo kisayansi haupo.
Na hili ndio nataka nikuulize pia.
Naam.
Kwamba sasa kwa maelezo ambayo umeyatoa kwa upana yananifanya niulize kwamba Christmas ni sikukuu ya kuzaliwa Bwana Yesu kama ambavyo watu wengine wanafahamu ama ni aje?
Christmas si sikukuu ya kuzaliwa Yesu. Ushahidi wa kwanza wa kuthibitisha kwamba Christmas si sikukuu ya kuzaliwa Yesu, pamoja na kuwa Biblia ndio mwongozo halisi wa Wakristo duniani utakaowapeleka mbinguni, hakuna aya yoyote katika Biblia inayosema Christmas ni sikukuu ya kuzaliwa Yesu. From Genesis to Revelation, kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, hakuna aya yoyote inayosema Christmas ni kuzaliwa Yesu.
unasema hivyo
Hilo la kwanza. La pili, from Genesis to Revelation hakuna aya yoyote Biblia inatambua Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Mtheolojia huyo duniani hayupo anaweza kuthibitisha ushahidi huo. Kwa kuwa hakuna aya inayosema Krismasi ni kuzaliwa Yesu, wala hakuna aya inayosema Yesu kazaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, maana yake sikukuu hii ni dogma. Sikukuu hii ni ya kimapokeo. Akili za wanathiolojia wa Kikristo kwa lengo la kuwaandaa kisaikolojia wa Kristo waamini ipo sikukuu aliyozaliwa Yesu ambaye ni tarehe 25 mwezi wa 12. Lakini kamwe hakuna msomi wa Kikristo duniani anaweza kuthibitisha kwa uthibitisho wa kisayansi kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 amezaliwa Yesu, ama neno Krismasi ni kuzaliwa kwa Yesu. Kwa mujibu wa Biblia uthibitisho huo haupo.
Kuna mtu anaweza kujiuliza swali hapa hapo kwamba sasa kama sio siku ambayo Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, alizaliwa lini?
Swali la alizaliwa lini litakwenda mbele kidogo, tutalijibu. Kwa sababu Yesu ni binadamu na alikuwepo duniani. Tukitaka kujua Yesu alizaliwa lini, kwanza lazima tutambue wakati Yesu anazaliwa kalenda iliyokuwa inatumika ni kalenda gani, na hiyo ni elimu lazima tuifundishe.
Ndio.
Nafikiri naeleweka sasa.
Kuelewa vizuri.
Unaona huu wakati tulionao sasa hivi? Hivi sasa tuna kalenda mbili. Tuna kalenda ya kwanza kitaalamu inaitwa Shamsia, Gregory calendar, kalenda ya jua.
Ndio.
Ambayo hii ni kalenda yenye siku 365 inayokwenda kwa mfumo wa mwendo wa jua, ambayo wazungu wamewadanganya watu na watu wamedanganyika. Kwanza wanaamini sikukuu hii, kalenda hii inaanza saa 6 na dakika 1 usiku, kwamba ikifika saa 6 na dakika 1 tayari siku imeanza, siku imepinduka. Lakini liko swali la kuwauliza hawa wasomi wa kizungu, kitu gani kinafanya mabadiliko ya siku iwe saa 6 na dakika 1 usiku?
Yeah.
Yaani kinatokea nini ima katika dunia au katika mwezi au katika jua? Scientifically Kwamba kwa kuwepo kiti hicho sasa mageuzi ya siku yameanza, na ikianza na dakika 1 saa 6 usiku tayari muda huo unaapia kwamba siku imeanza upya.
Na hiyo wakati mwingine Dokta imekuwa ikiwapa tabu sana. Sio mimi mwenyewe binafsi inanipa tabu kwenye tarehe 1 mwezi wa kwanza, labda kwa mfano 25. Ikifika wakati tuko wadogo tulikuwa tunakaa mpaka usiku ile saa 6. Yaani najaribu kuangalia anga linakuwaje kwamba 25 ndio inaingia. Hakuna kinachoonyesha kwamba saa hizi sasa ni mabadiliko. Kwa mfano, mabadiliko ya kutoka mchana kwenda usiku kwa maana ya jua linazama. Au tunaweza kusema usiku basi ikifika saa 6 labda mwezi unazama. Hakuna kinachobadilisha zaidi ya kuangalia saa, sekunde zinavodunda, na kwamba sasa tutaona saa 6 kamili usiku tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025. Saa ndio inayosema, lakini hakuna kinachoonyesha. Hii sasa inanipa picha kwa namna ambavyo wakati mwingine inaweza ikawa na tafsiri na inaweza kukufanya mtu ukawa unajiuliza maswali. Ni nini kinachofanya iwe saa 6 usiku ndo siku inabadilika na nini kinaashiria hasa? Hapo nataka nifahamu kidogo hapo.
Na kamwe hawezi kupatikana msomi yoyote duniani anaweza kuthibitisha mabadiliko yoyote ya aina yoyote yanayoibadili siku saa 6 na dakika 1. Hayupo msomi huyo, hajazaliwa na hatozaliwa mpaka kiama kisimame. Yaani wasomi wote hapa wanakuwa mabwege wajinga, wanaburuzwa na akili za wazungu, wanaburuzwa na akili za Magiriki, wanaburuzwa na akili za Warumi kwa lengo moja tu, unamtawala mtu kifikra. Yaani hawa wasomi wa leo wametawaliwa kifikra. Tazama nikuongeze kitu. Mkristo yote ukimwambia maneno ya Mungu ni kitabu gani, atakwambia Biblia. Unaiamini? Anasema ndiyo. Biblia imekamilika? Anasema yes. Ina mapungufu? Anasema hakuna. Mwenyezi Mungu kakamilisha ujuzi wake wa kiungu kwenye Biblia? Anakwambia ndiyo. Kwa nini mnabadili kalenda saa 6 na dakika 1? Biblia imesema wapi aya hiyo? Hana. Sio, umenielewa?
Ndio.
Aya hiyo Hana.
Hana.
Muulize Mkristo, Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei, Juni, Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba, Desemba. Hii ni miezi, sio miezi? Akwambia mwezi. Tarehe 1 mwezi wa kwanza mnakwenda kanisani kwa ajili ya misa ya kumshukuru Mungu, mwaka mpya umeingia, mnakwenda? Ndiyo tunaenda. Muulize Mkristo yoyote ndani ya Biblia aya gani Januari ni mwezi wa kwanza? Au Mungu tu kataja mwezi Januari kwenye Biblia, uko wapi? Au Biblia imesema Februari, au Biblia imesema Machi, au Biblia imesema April, au Biblia imesema Mei, Juni, Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba, Desemba. Majina haya yote 12 ya miezi, hata moja kwenye Biblia halijatajwa. Hilo la kwanza. Unamuuliza sasa ndugu yako Mkristo, msomi katulia, mtheolojia, askofu, kardinali, mnapokwenda kusherekea kufanya misa tarehe 1 mwezi wa kwanza, mkesha wa kuingia mwaka mpya, mnaiadhimisha kama ibada ya kidini. Biblia haikutambua, haitambui Januari. Nyinyi mnapata wapi ushahidi wa kuadhimisha sikukuu wakati Biblia haitambui Januari, haijataja Januari? Yaani mnapata wapi mamlaka ya kufanya ibada siku ambayo Mungu haitambui ndani ya Biblia?
Labda una
Subiri kidogo hapo. Tena hapa wanaingia mkenge wa Kristo wa makundi yote. Msabato atakwambia mimi tarehe 25 siamini kama kazaliwa Yesu, lakini tarehe 1 naye anasherekea. Unajiuliza swali, anakanyaga, anakataa kukanyaga kinyesi, anakanyaga mkojo. Yaani vyote viwili havimo kwa mujibu wa Biblia, lakini wanaamini, wanaviadhimisha na wanavifuata. Ndio maana nikasema kamwe ndani ya Biblia huwezi kuona hata kwa bahati mbaya Januari, Februari, Machi, April, Mei, Juni, Julai, Agosti, Septemba zimetajwa. Swali linakuja, kama hii miezi ndani ya Biblia haijatajwa, Wakristo wanapata, viongozi wa kanisa wanapata wapi mamlaka ya kuendesha watu kwenye ibada ya mwezi ambao hautambuliki? Lakini swali ukiiuliza, kwani Biblia haitambui nyakati na mabadiliko ya siku? Jibu linatambua. Biblia inatambua mabadiliko ya nyakati na siku.
Na anatambua vipi?
1:1-5 Mwanzo, yani Mwanzo 1, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka aya ya 5 zinatambua mwezi, zinatambua mabadiliko ya nyakati na siku. Ukisoma maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Roho wa Mungu akatulia juu ya vilindi vya maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona ya kuwa nuru ni njema, akaitenga nuru na giza, akaitenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Sikiliza hicho kipande. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Tafsiri yake hapa, jua likazama, jua likachomoza, siku ya kwanza. Manake siku lilianza baada ya jua kufanya nini? Manake Mungu aliliumba jua katika mwanga, lilipozama ndiyo siku ikaanza, lilipochomoza ikawa nusu ya pili ya usiku, ya siku. Manake nusu ya kwanza ya siku ni usiku na nusu ya pili ya usiku ni mchana. Manake giza linatangulia, mwanga unafuata. Mchana unakuwa nyuma, lakini giza linatangulia. Ndio kusema kwamba siku ilianza baada ya kuzama kwa jua. Ndio utaratibu wa kalenda ya Kiislamu unafuata hivyo. Ndio maana Waislamu kwa kufuata kalenda hii na taratibu hii ya Mungu ya kubadili siku kwa kuzama na kuchomoza kwa jua, ikiwa ni mwezi wa Shaabani siku ya mwezi 29 au 30 ukaandama Ramadhani, usiku huo huo wataswali tarawehe, usiku huo huo wataleta nyiradi, usiku huo huo.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu ndani ya usiku huo wameingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ikifika mwezi 29 au 30, mwezi wa mfunguo mosi, 29, 30 Ramadhani, mfunguo mosi ukaandama, usiku huo huo watapiga takibira za Idi. Magharibi na ishia hiyo hiyo watapiga takibira za Idi. Maana yake Waislamu wanaingia katika siku, mabadiliko ya siku na wakati, usiku wowote ule pindi inapoingia siku. Kwa hiyo siku inabadilika baada ya kuzama jua, siku inabadilika baada ya magharibi. Ndiyo kusema kwamba Waislamu ndio wafuasi halisi wa Biblia katika kalenda ya mabadiliko ya nyakati na siku. Wakristo wanabadili siku kwa akili za wazungu, kwa sababu hakuna uthibitisho wa kisayansi saa 6 na dakika 1 kuna mabadiliko ya kimatokeo katika mzunguko wa jua, mwezi na dunia unaosababisha dunia kuifanya sasa imeingia siku mpya. Hilo halipo. Na hata ukimfuata askofu yako leo, hata ukimfuata padri wako leo, hata ukimfuata mchungaji wako leo, ukimuuliza swali hili utakuwa umemtia kwenye kibano ambacho hawezi kutoka, na mwisho wa siku atakukaripia tu uking'ang'ana na maswali. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa umekosa kumsaidia, umekosa kumpa nafasi ya kujibu ambacho anaweza kutoa ushahidi wa kisayansi. Kwa hiyo niseme tu, Januari mpaka Desemba si miezi kuandaa, amini hiyo sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu ni sikukuu iliyotengenezwa na watu. Unapozungumza Christmas, unapozungumza tarehe 25 kuzaliwa kwa Bwana Yesu, vyote hivi hakuna ushahidi wa kisayansi wa kimaandiko. Lakini sio hilo tu. Hii Christmas yenyewe hii hata kama utaifuatilia Biblia kwa namna ilivyoandikwa tarehe yake ya kuzaliwa, itagoma kwamba Yesu hakuzaliwa tarehe 25. Kwa mfano, angalia ukisoma Luka 1:26 mpaka 35. Kitabu cha Luka sura ya 20, sura ya kwanza aya nambari 26 mpaka aya 35, kama aya 7-8 hivi. Andiko linasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu Kwenda mpaka mji jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi. Akaingia ndani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Mariamu akafadhaika sana akiwaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usihofu Mariamu, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Yeye atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na atarithi kiti cha enzi cha utukufu cha Daudi baba yake. Andiko linasema mwezi wa sita malaika Gabrieli ndio anatumwa na Mungu kwenda kwa mwanamwali bikira wa mbali ya Daudi ili ampe habari ya kuzaa mtoto jina lake Yesu. Mwezi wa sita. Na mwezi wa sita Bwana Yesu mimba yake ilipoingia alizaliwa baada ya miezi 9, kwa sababu Bwana Yesu alikaa ndani ya tumbo la mamake kwa miezi 9. Ushahidi upo katika Luka 2:5-6. Hata baada ya kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, Mariamu akajifungua mwanawe kifungua mimba, akamvika mavazi ya kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe. Kama siku zake za kuzaa zilitimia, maana yake Mariamu alifanikiwa kuzaa katika kipindi cha wiki 38, ambaye ni sawa na siku 244. Kwa hiyo Mariamu alizaa mtoto wake katika kipindi kile kile watu wengine wanazaa watoto wao.
Okay.
Maana yake kama itakuwa mwezi wa sita, malaika anapeleka taarifa ya kuzaliwa kutoka mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, wa 11, wa 12, mimba ina miezi 6. Kwa hiyo toka mimba inatiwa katika tumbo la Mariamu mpaka tarehe kanisa inalitangaza kuzaliwa kwa Yesu, ilikuwa mimba ina miezi 6. Luka 2:5-6 inasema hata baada ya kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Maanake Yesu hakuzaliwa njiti. Yesu alitimiza mimba, alitimiza umri wa mimba tumboni mwa mama yake. Kama alitimiza umri wa mimba, Biblia inasema mimba ilikuwa mwezi wa sita ndo kapata mimba. Kanisa linasema mwezi wa 12 Yesu alizaliwa. Wakati huo huo andiko linasema mimba ya Yesu ilitimia ndani ya tumbo la mama yake. Swali linakuja, nani anadanganya kati wao? Biblia iliyosema mimba ilitimia baada ya mwezi wa sita au kanisa linalotangaza kwamba Yesu alizaliwa mwezi wa 12? Lazima mmoja kati ya haya makundi mawili, mmoja awe muongo. Ima imedanganya Biblia, mimba haikuingia mwezi wa 12 wala mimba haikutimia, au baba wa kanisa wanaosema Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 inayokataana na maandiko kwamba alitimia mimba na mimba yake iliingia mwezi wa ngapi? Wa 12. Ukiyajadili maswali haya kwa kina, unagundua kwamba mababa wa kanisa kuna kitu walidanganya. Ndio yale maelezo nilokuambia mwanzo, Biblia ilifanyiwa ukarabati mara 1300 na
1347 mpaka sasa.
647. Kipindi hiki chote cha ukarabati wa Biblia walikuwa wanajaribu kutoa ukweli na kuingiza uongo. Na siku zote unapomechisha maneno ya Mungu ambayo ni kweli na dogma, fikra za kibinadamu ambazo ni uongo, ukiviweka pamoja, uongo unaonekana hauna mjadala. Yaani uongo siku zote unatengwa na ukweli. Ndio Mungu anasema wakul jaa alhaqi wa dhahaka albatil innal batila kana zahuka. Mungu anasema wakul jaa alhaqu, wanadamu bwana wameshaambiwa maneno na Mwenyezi Mungu, na itakapokuja kweli dhahaka albatil, uongo utajitenga. Innal batila, hakika ya uongo, kana dhahuka, wenyewe ni wenye kudanganyika, wenye kujitenga tu. Uongo huwa haukai na ukweli. Ndio maana mafuta na maji ukiviweka pamoja vitatengana tu. Utaona tu mara moja mafuta yanakaa juu, maji yanakwenda chini, kwa sababu maji mazito, mafuta mepesi, halina mjadala. Na hii ya kudanganya juu ya kuzaliwa kwa Yesu haina ushahidi wa kisayansi wala haithibitiki kimaandiko.